Anthony Mihang'o ni mwanafunzi wa shule ya Kestrel Manor hapa Nairobi. Anthony mwenye umri wa miaka 14 yuko kwenye mwaka wa saba katika mfumo wa masomo wa Uingereza. Anthony kama wenzake anasubiri mwalimu wa somo la Kiingereza ya siku ya leo. Hata hivyo, Anthony sio mwanafunzi wa kawaida. Yeye ana hali ya ulemavu inayojulikana kama dyslexia. Yeye hawezi akasoma maandishi kwenye ubao vyema au kuandika kwa utaratibu. Hii ni kutokana na maradhi aina ya dyslexia anayougua. Dyslexia ni hali ambayo mtu ana matatizo ya kumwezesha kusoma. Hali hii husababisha mtu kutoweza kuandika au kusoma vyema, hali ambayo wengi hupuuza na kuwadunisha watu hao kuwa wajinga. Kwake yeye, maandishi hayaonekani vyema kwenye ubao, ama kwa wakati mwingine yeye huona ni kama yamechanganywa. Kuna aina tatu za dyslexia ambazo husababishwa na mambo tofauti. Aina ya kwanza ni trauma dyslexia ambayo husababishwa na jeraha kwenye ubongo. Hali hii hata hivyo ni nadra sana, kwani hakuna visa vingi hasa hapa nchini. Ya pili ni dyslexia ya kiwango cha kwanza. Hii husababishwa na matatizo katika upande wa kushoto wa ubongo. Hali hii husababisha mhasiriwa kutoweza kusoma au kuzungumza vyema. Dyslexia aina hii hata hivyo ni ugonjwa wa urithi na hupitishwa kutoka kwa wazazi hadi watoto wao. Aina ya tatu ni dyslexia ya kiwango cha pili. Hali hii husababishwa na matatizo katika kipindi cha mimba kabla ya mtoto kuzaliwa. Kando na kupewa mafunzo maalum, watoto ambao wana hali hii ya dyslexia wafaa kutengamana na watoto wengine ili waweze kukua kwa kawaida. Shule hii ya Kestrel Manor huwahudumia wanafunzi kama Anthony ambao wana mahitaji maalum kama wale wana hali hii ya dyslexia, kando na wanafunzi ambao hawana matatizo yoyote.
Wale watoto ambao wako na mahitaji ya kando hawataenda kwa dunia yao peke yao. Ninaamini kuanzia katika madarasa na shule, hapo ndipo wanaanzia maisha yao, na wakiweza kurelate na hawa watu wengine, hata wakitoka pale nje itakuwa tu ni kitu cha kawaida.
This is a whale. It's a type of a fish, okay?
Dyslexia haina tiba na ni lazima watoto kupewa mafunzo spesheli
What does that mean, Jerry?
toka shule ya chekechea hadi shule ya upili.
Dog. Dog, very good.
Anthony hupokea mafunzo maalum ili kumwezesha yeye kusoma vyema na wenzake.
Give a sentence using a noun.
Yeye huweza kupewa mafunzo ya ziada ya kusoma na kuandika.
Anthony hayuko kwa hiyo level ya watoto wengine. Kwa hivyo nikisha introduce kazi kwa hawa watoto wengine na kuja kwake kwa moja kwa moja, na kuna zile vifaa natumia ndio kumfunza Anthony, sababu ako katika level ya very basic level kwa kusoma. Kwa hivyo bado tunafanya sounds. Kuna zile teaching aids natumia kama flashcards, phonic cards, tuko na hizi tiles na kuna vitabu zile tunatumia ama ile reading program kama hii unaona hapa inaitwa Barton. Hiyo ndio tunatumia kufundisha Anthony.
Seven, yeah?
Kando na hayo, wanafunzi huwa na madarasa mengine ya kuwafunza kuzungumza ambayo huwasaidia kwa matamshi. Pia wao hupewa mazoezi ambayo huwasaidia kuwa makinifu. Mafunzo kama haya huwasaidia watoto ambao wana hali hii. Hata hivyo, changamoto kuu kwa watoto ambao wana dyslexia ni kwamba wazazi na walimu mara nyingi hawatambui hali hii mapema na mara nyingi hudhani kuwa mtoto ni mlegevu.
Sasa wakiingia kwa darasa, wanasomeshwa kama wale watoto wengine. Wewe utafikiria kama mzazi mtoto wako ni mjinga ama haelewi ama mwalimu amemtenga kando, ama kama we mwalimu utafikiria ule mtoto labda hataki, hana interest na masomo, lakini sivyo. Ule mtoto anapitia changamoto zake, kwa sababu ye mwenyewe akakufungulia roho anaweza kuambia vile anavyoona. Wewe ukimwandikia kwa ubao anaona zile sounds na yale maneno ambayo umeandika yanacheza kwa ubao. Sasa wewe akikwambia hivyo wewe utaona ni kama huyu mtoto anakuchezea akili, lakini sivyo, ni vile macho yake na akili yake inavyoona umeandika kwa ubao.
Hata hivyo, kupitia mafunzo maalum wanaweza wakafaulu.
Hali yake imeboreka sababu akikuja kwa hii shule yetu, hali yake ya kusoma ilikuwa chini sana na hata confidence yake pia ilikuwa chini, lakini tumejaribu kumsaidia sana sana kwa kusoma, kuandika.
Na spelling, na tunaona anaenda akiimprove.
Anthony ana ndoto ya kuwa mhandisi na anatumai ataweza kuitimiza. Licha ya yeye kuwa na dyslexia, anaweza kuunda vifaa mbalimbali vya umeme.
Kushikanisha gari na simu na pikipiki.
Bila shaka, Anthony ni mfano mwema kwamba watoto ambao wana hali hii ya dyslexia wanaweza wakaenda shule, wakasoma na hata kutimiza ndoto zao. Doreen Katwai, QTV, makala ya Siha Njema.